Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba.
Cheza kwa Yesu. Haleluya. Ehe, tuone watu wakicheza kwa Bwana, twende. Ehe. Piga kelele kwa Mwokozi Yesu. Haleluya. Haleluya. Twende. Ehe. Ehe. Hey, shangilia. Piga kelele. Hey, shangilia. Sifu Bwana. Bwana. Tucheze wote Yesu na Bwana. Cheza kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Yesu. Hey. Ehe. Ehe. Haleluya. Sema, e Bwana.
E Bwana, jina lako la kumbukumbu la vizazi hata vizazi. E Bwana, jina lako la kumbukumbu la vizazi hata vizazi. Mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidi.
Mataifa yote,
mataifa yote msifu Bwana.
Enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidi.
Sifuni, sifuni
kwa mfumo wa baragumu. Sifuni, sifuni kwa matari na kucheza.
Sifuni,
sifuni kwa kinanda na kinubi.
Kila mwenye,
kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
Cheza kwa Yesu, twende, twende. Ehe, twende. Aha, aha. Ehe, twende. One, two, three, twende. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Baba yetu
wa mbinguni,
Simama tu, simama tu kwa miguu yako tumsifu Bwana.
Litukuzwe.
Unaweza ukasimama tu kwa miguu yako.
Wa mbinguni, jina lako
Mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako Litukuzwe.
Natamani kuona watu wa Mlowa.
Katika nafasi, hakuwa katika nafasi. Nataka ukazungumze na Mungu kuhusu jambo moja tu, neno lake liingie ndani ya moyo wako. Najua mtumishi wake ambaye atasimama hapa akampake mafuta ambayo yatakugusa hata wewe katika maisha yako. Harubusaka rapakusiki. Fungua kinywa chako twende mbele za Bwana. Fungua kinywa chako twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana. Wakati mwingine unalalama, unalia, unasema Bwana Mungu umeniacha, umekata tamaa, umeenda kwa waganga, wamekula pesa yako, lakini umekosa, haujapata chochote, umekosa vyote. Umepeleka kuku kwa ajili ya kafara, umepeleka mbuzi, umepeleka kondoo, lakini hujapata matokeo ya aina yoyote. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimekosa tumaini, nimepita ulimwengu wote, nimezunguka kutafuta msaada, sijapata, sijapata. Leo nataka Bwana ubadilishe maisha yangu. Paza sauti yako, paza sauti yako, nenda mbele za Bwana, paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, utakapozungumza na mimi, kumbuka na familia yangu, kumbuka na watoto wangu, kumbuka watoto wangu, kumbuka mume wangu, kumbuka mke wangu, kumbuka ndugu zangu, ili neno ambalo tena kulisikia likapate kubadilisha, likabadilisha maisha ya familia, maisha ya kiuchumi. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Fungua kinywa chako, endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa inayopita mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu inayopita, inaenda kufungua fikra zako, inafungua fahamu zako. Wewe endelea tu, endelea, endelea. Arobosaka rapako sakata rikanda rapako riabosaya rapako riabasaka. Nguvu za giza, nazungumza na mapepo, nazungumza na majini, nazungumza na nguvu za kichawi, nguvu za mashetani zilizojipanga kwa ajili ya kuiba neno, kuiba neno, kuiba neno, kuiba neno, kuiba neno. Ninashusha moto, unaenda kupita kupitia hilo neno, hilo neno likashuke pamoja na moto, likashuke pamoja na moto, likashuke pamoja na moto. Mapepo yaliyojiandaa, hilo neno inaenda kuteketeza sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Nakamata atmosphere hii, moto unawaka mahali hapa, tunaujaza moto, ukajae hapa, ujae hapa, ujae hapa, ujae hapa. Hii madhabahu ikatoe moto, ikatoe moto, ikatoe moto, ikatoe moto, ikatoe moto, ikatoe moto. Neno la Bwana nasema ulituma neno akapata kukomboa watu katika maangamizo yote. Hilo neno likakomboe, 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 likatoe watu kwenye mateka, kwenye mashimo, kwenye magereza. Hilo neno, hilo neno, hilo neno likapita kama moto, likapita kama nyundo, likapita kama upanga. Rapako rabosaka likanda rapako riabasaka. Nafasi, nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu, nafasi ya Mungu iliyoibiwa, iliyoibiwa, nafasi ya Mungu iliyoibiwa, iliyoibiwa na mashetani, na mashetani, na mashetani, wakaiachie, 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 wakaiachie. Achia nafasi za watu, achia nafasi za watu juu ya neno la Bwana, achia na kuapisha kwa neno la Bwana. Ewe shetani ulioweka moyo mgumu juu ya watu hao, ya kwamba watakaposikia neno wasiweze kuliishi. Oh, na kuapisha, na kuapisha, na kuapisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Mahali hapa panajaa moto, panajaa moto, panajaa moto. Nakamata magharibi, nakamata mashariki, kaskazini na kusini, tunakamata kwa jina la Yesu, tunakamata kwa jina la Yesu. Hakuna nguvu za giza kupita popote, hata ardhini na hata angani, hakuna kupita katika jina la Yesu. Wingu la Bwana likashuke mahali hapa. Rapako rabosaya rikanda rapako riabosaka.
Korobosaka rimamandoria basaka rabasheke repokorabos. Tunamalizia, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Wewe ndo unajua kabisa unataka Mungu akuhudumie kiasi gani. Mungu alizungumza na Joshua akamwambia, kila zitakapokanyaga hatua za miguu yako nimekupatia kumiliki. Maanake uwezo wako wa kukanyaga ndio utakuwa uwezo wako wa kumiliki. Hata sasa ndani yako, sijui umeandaje moyo wako, kiasi gani ambacho umemwandalia Bwana akapata kukuhudumia. Kama ulimpatia nafasi ndogo, mpatie nafasi kubwa, mtapatie nafasi kubwa akapate kushikilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana amani? Tupungiani kama una amani. Kama una amani.
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Kama una amani piga makofi kwa Bwana.
Yes.
Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Bado tunadanganywa na vyombo. Hebu zima vyombo tuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine sio maombi tu ambayo anaweza akaleta matokeo, hata kumtukuza Mungu wako kunaleta matokeo mapya. Tazama, hata Joshua mwenyewe alikuwa anatazamia pengine atakapoenda Yeriko ataenda kubomoa, lakini akaambiwa sio hivyo, fuata maelekezo. Utakapofika pale piga baragumu na parapanda, mkapate kushangilia kwa kuzunguka ule mji na utatikisika. Na Biblia inasema walipoanza kuzunguka wakapiga kelele, zile kuta zikatikisika, tetemeko likapita, likaangusha zile kuta zote za Yeriko. Haleluya! Nataka tukamshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pengine maombi ambayo tumeanza yamekaa kwenye nafasi yake, pengine hajakuvusha sehemu fulani, au kuna adui amekuwekea uzio, ameweka mipaka. Sasa nataka tukamalizie kwa silaha ya mwisho, silaha ya mwisho ambayo ni kinywa. Utakapofungua kinywa ukampazia Mungu kelele, ukampigia vigelegele, ukarukaruka na kuhakikishia Bwana atafanya kitu kipya katika maisha yako. Ataenda kuboresha nyumba yako, ataenda kuboresha kazi yako, ataenda kuboresha biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu gani huyo ambaye ana imani siku ya leo alidaki hilo neno kwamba Bwana anaenda kufanya? Haleluya. Nakupa nafasi ukate rufaa. Nimekutangazia hapa, Bwana ataenda kufanya kazi katika maisha yako utakapomshangilia. Hebu wewe mshangilie Bwana. Asipofanya, kata rufaa. Mwambie Bwana, yule mtumishi mbona alisimama akasema hivi, mbona sijaona? Na utakaposema hivyo ndipo Bwana atasema kwamba ni kweli, mimi mwenyewe niliapa, nilisema mimi mwenyewe naenda kufanya jambo jipya. Haleluya. Wangapi wako tayari? Inua mikono yako juu. Nitahesabu 1 mpaka 3. Alafu utaenda kumshangilia Bwana. Kama ni kuruka ruka ruka, miluzi, piga vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijaniambia vigelegele ni vya namna gani. Japokuwa sisi tunakariri kwamba vigelegele ni vya wamama. Mimi sijajua vigelegele vya namna gani. Yaani wewe paza sauti, hata ukipiga po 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 huko huko, Bwana ndo anajua kutafsiri sauti na kelele. Haleluya. Kwa wanadamu inakuwa ni kelele, lakini kwa Bwana anatafsiri. 1. Kaa tayari, kaa tayari. Kaa tayari. Kama unaona jirani yako anakusumbua, fumba macho usimwangalie. Kaa tayari. 2. Kama unaona koo lako litakupinga liseti vizuri. 2:30. 2:30. 3. Shangilia Bwana. Haleluya. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Naona kuta zinaanguka, viabasi vinaanguka, maisha yako yanaanguka, Tatu. Ndio, ndio. Yesu, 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 Yesu. Yule ambaye anataka Mungu afanye kitu kipya katika maisha yake, katika maisha yake, nataka nimuone akimbia aje hapa mara moja. Ambaye nataka Bwana afanye matokeo sasa hivi. Kimbia ukimshangilia Bwana. Kimbia njoo hapa. Kimbia njoo hapa. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Ndio, ndio, ndio. Sijaona, sijaona. Ruka, ruka. Kwa Bwana. Oh, oh, oh. Yes. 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 Inua. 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 Oh, oh, oh. Inua Yesu. Oh. Karabos. Karabos. Hey. Hey. Kuna watu wanapokea, wanapokea, sio jambo la mzaha. Kuna kitu kinatokea hapa, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea. Upako mpya wa siku ya leo unatokea. Haleluya! Amen, amen, amen.
Amen.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Siku ya jana kuna watu walishuhudia. Wakati nimekaa kule nilikuwa naumwa, lakini nilipopiga hatua hapa nikapona. Sio kama nguvu za Mungu haziko kule, ila ni utii wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Ambao amefika hapa, Bwana akafanya jambo jipya katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukarudi kwa ushindi mkubwa sana ukimshangilia Bwana. Oh yes, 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 yes. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea neno jipya ambalo Mungu anataka kuleta mabadiliko katika maisha yako. Andaa moyo wako kwa nafasi hii na kwa heshima hii. Penda kumleta mtumishi wa Mungu mahali hapa ambao Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya siku ya leo. Atakapokuja hapa, usiangalie jinsi alivyo, wewe sikiliza Mungu anataka kusema nini, ukapate kutii kile ambacho Mungu atasema kupitia kinywa chake. Karibu sana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bado sijaona. Haleluya, haleluya. Praise, jiandae hapo, tutaenda kufanya kazoezi. Ni bebe, iandae, iandae. Yesu asifiwe sana. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu hii ya pili. Ni neema ya Mungu aliyotupa. Naamini leo Mungu ataenda kufanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako leo naenda kupokea hata kama jana sikupokea. Mwambie leo ni zamu yangu. Tulia kwanza, tulia kwanza. Mwambie mwenzako leo ni zamu yangu. Jana nilikuja kuangalia, lakini leo nimekuja kupokea. Amen. Basi hebu natamani kujua wale ambao ni mara yao ya kwanza, pengine jana walikosa fursa ya kufika mahali hapa, lakini leo wamepata nafasi ya kufika hapa. Unaweza kufanya mkono wako hivi. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Wale wenyeji ambao tulikuwa jana, hebu tufanye mkono hivi. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuongeza majeshi hapa. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa sababu hiyo tumeandaa bahasha hapa.
Hizo bahasha ni kwa ajili ya kutusapoti. Tunatamani kununua usafiri kwa ajili ya kwenda maeneo mengi. Tunakuwa tunatumia hela nyingi kwa ajili ya kukodi magari, lakini Mungu ametupa neema ya kufikia kwenye kiwango fulani. Kwa hiyo tunatamani mtuunge mkono watu wa Mlowa. Tunaamini katika nyie tunaweza kufanya kitu kikubwa sana, na hizo bahasha tutazigawa hapa ni kwa ajili ya siku ya kesho ya mwisho. Itakuwa ni siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia ni kwa ajili ya kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kutusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu, kununua usafiri pamoja na kuongeza vifaa ambavyo vinatumika ili tuweze kuonekana. Pia tuna channel yetu ya YouTube. Baada ya mkutano kuisha, kwa watakaopenda kutembelea utaandika tu Alpha and Omega Glory to God Ministry, alafu utajiona pale na utakuwa unaonekana ulimwengu mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wangapi wako tayari kusapoti vijana hapa tupeleke injili ya Bwana mpaka Marekani, mpaka Ulaya? Hebu fanya mkono wako hivi kama uko tayari, na Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Pia utaachilia sadaka yako na unaweza ukaandika mahitaji yako ambayo unatamani Mungu afanye kwenye maisha yako. Unaweza ukaandika ukaambatanisha na sadaka yako kule.
Amen.
Kwenye hiyo bahasha ndani, alafu
Tutakapoondoka hapa, tutakapoenda kule, tuna maombi ya kila siku na kila wiki tuna mifungo mingi sana. Kwa hiyo tutakuwa tunakukumbuka na sadaka zako zitakuwa ni ukumbusho mbele za Bwana. Basi naomba wale ambao wana zile bahasha wasogeze hapa tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo. Wakati praise ibebe, tunataka Yesu atubebe. Naomba tusimame wote, tusimame tu wote.
1, 2. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba niombe kwanza, alafu wakati mnaimba ndio mtanani. Hebu funika macho yako popote ulipo.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sadaka, atakayepokea bahasha hii Bwana na kuachilia sadaka yake kwa ajili ya kazi yako Mungu, ninaomba baraka zako zikaambatane naye katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, yoyote atakayepokea bahasha hii Bwana na kuachilia maombi yake kwenye bahasha hii, na watakaoandika maombi yao na watakaosemesha maombi yao kwenye bahasha hii Bwana, ninaomba Mungu wa majeshi ukasikie kutoka kwako huko mbinguni, ukaachilie baraka zako, ukaachilie mafanikio Bwana, ukawasaidie hata kwa wale wagonjwa watakapoachilia na sadaka zao wakiambatanisha na maombi yao na kuifahamu kweli yako Yesu wa Nazareti, ukaachilie neema ya uponyaji ndani yao katika jina la Yesu. Baraka hizi bahasha hizi naziweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, na kila atakayepokea Mungu mpe neema, ukaseme naye, naye akafanya sawasawa na moyo wake unapomsemesha katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amen.
Amen.
Hebu mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi mengi.
Basi kwa wakati huo ninaomba wale wahudumu mtachukua hizi bahasha alafu mtazisambaza kwa watu, yule atakayependa. Hapa hatuwezi tukalazimisha mtu kutoa kwa sababu ni support. Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona tu ndani yako Mungu anakugusa, chukua bahasha tunaenda kafanye na Mungu atakuonekania. Mtumishi hapa aliongea akasema kuna watu wengi ambao wamezunguka kwa waganga, wamepeleka ng'ombe, wamepeleka mbuzi, wameuza kila kitu, wamefilisika kwa sababu ya kupeleka kwa waganga. Hebu leo hii badilika, alafu peleka kwa Yesu uone kama Mungu atafanya. Kwa hiyo ufanye kwa kadri Roho Mtakatifu atakapokuongoza, lakini kama ndani yako usiposikia kutoa, basi usiguse hiyo bahasha. Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine anaweza akachukua bahasha tu akaenda akaitupa. No, tunatamani hizo bahasha zirudi kwa idadi yake pamoja na sadaka ambayo Mungu atakusemesha kuiachilia, na utauona mkono wa Bwana. Karibu praise hapo wakati wanagawa hizo bahasha. Ni bebe, ni bebe. Naomba tusimame. Wale vijana naomba tu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wana furaha ndani yao? Hebu fanya tena hivi. Mwambie mwenzako leo napokea. Amen. Sawa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa sababu hiyo nakuomba ndugu yangu uweze kuliamini neno la Bwana, uweze kumwamini Mungu, na tutakapotangaza kwa habari ya kumpokea Yesu usiwe na moyo wa kusita, kwa sababu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukiendelea pale chini anasema alikuja kwao, wala walio wake hawakumpokea. Kwa hiyo Yesu anaweza akawa amekuja Mlowa, wewe ni wa Yesu lakini umekataa kumpokea. Tumeelewana hapo eh? Basi siku ya leo tunaendelea pale ambapo tuliishia jana, na tunaendelea pointi. Kichwa cha somo kwa wale ambao walikuwa hawapo kinasema hivi: nafasi ya Mungu katika ulimwengu wa roho juu ya maisha ya mwanadamu. Nafasi ya Mungu katika ulimwengu wa roho katika maisha ya mwanadamu, au nafasi ya Mungu kwa maisha ya mwanadamu. Tukatembea, siwezi nikarudia kule mahali nilitoka, lakini natamani tunapokwenda ni mbali na siku zenyewe zimeisha. Yesu asifiwe. Tulikuja tukazungumzia kwa nini tusimpe shetani nafasi. Nikasema ni kwa sababu shetani akipata nafasi anafanya yafuatayo. Jana tukazungumzia jambo la kwanza ambalo linasema ni kukufanyia maamuzi. Jambo la pili tukasema ni kucontrol maisha yako. Jambo la tatu shetani today tuko jambo la tatu, alafu tutahama tutaenda kwenye kipengele kingine. Jambo la tatu kama unaandika, tunaendelea. Kwa nini shetani tusimpe nafasi? Akipata nafasi anafanya yafuatayo. La tatu, anakusaidia kuwaza kabla hujawaza, na pia anakuwa msemaji wako kabla wewe hujasema. Kwa hiyo shetani akipata nafasi, jambo la kwanza analofanya ni kuwaza kabla yako. Yaani ukiwaza kuanzisha biashara, kabla hujawaza kuanzisha biashara, anakutangulizia wazo lake ya kwamba ukifanya utafilisika. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kufanya jambo lolote, ili ugundue kwamba shetani anawaza kabla yako, lile jambo kabla hujaanza kulifanya, unaanza kufikiria hasara badala ya faida. Kwa hiyo unataka kufanya biashara, unajikuta kwamba shetani anatangulia kuwaza, anakuambia hili jambo huliwezi, lakini unatamani kufungua biashara. Kwa hiyo shetani akipata nafasi, jambo la kwanza anatangulia kuwaza kabla yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na pia shetani anakuwa msemaji wa kwanza kabla hujasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukawa unapitia nyakati ambazo ni ngumu, kabla hujasema kwamba nitapona, unasikia sauti inakwambia utakufa. Yesu asifiwe. Unaumwa, kabla hujawaza kwenda kanisani kuombewa, wazo la kwanza kuja, nenda kwa mganga. Manake shetani amekusaidia kuwaza kwa sababu amepata nafasi. Tusome Mathayo 16:22 mpaka 23. Mathayo mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Neno la Bwana nasema, Petro akamchukua akaanza kumkemea akasema, hasa Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo Nafasi kwenye mawazo ya Petro, na Petro akaanza kuzuia ya kwamba Yesu asiende msalabani. Lakini Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani. Why? Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimuona Shetani kwenye mawazo ya Petro. Manake baada ya Shetani kupata nafasi ndani ya Petro, akaanza kuwa msemaji wa kwanza kabla ya Petro. Kabla Petro hajawaza kusema lolote kwa habari aliyoisikia, akaanza Shetani akaingia kwenye mawazo yake, akamwasisha kabla Petro hajawaza. Shetani akawa msemaji wa kwanza kabla Petro hajasema. Ndio maana unapitia sehemu ngumu, wazo la kwanza kuja akilini kwako ni kwenda kwa waganga. Tambua Shetani amepata nafasi ndani yako. Kwa nini watu hawawazaki kwenda kwa watumishi kuombewa? Wazo la kwanza linakuja akilini mwake ni la shetani. Ndio maana Yesu akasema, rudi nyuma yangu Shetani. Petro alikuwa sio shetani. Petro alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini kwenye mawazo ya Petro alikaa shetani, na shetani akawa anatoa mawazo, akasema jambo hili hapana. Sikia, akasema hivi, haya hayatakupata, haya hayatakupata. Tukiangalia ni kama ushauri mzuri ya kwamba Yesu umetuambia unaenda kufa, utapigwa mpaka kufa, utatemewa mate, utatukanwa, utaangikwa msalabani. Petro anamwambia hayatakupata. Lakini Yesu, yani ukiangalia kwa mtazamo wa kibinadamu, tunaona kama Petro anajaribu kumwombea Yesu kwamba jambo hili halitakupata wewe, kufa msalabani halitakupata. Lakini kumbe ni shetani. Wakati mwingine lazima Mungu mpe nafasi ili akusaidie kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya mashetani. Usipokuwa na hiyo neema, huwezi ukatofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Mungu akasema na wewe, anzisha biashara, lakini utafilisika kwanza, alafu baada ya hapo nitakuinua. Ukamweleza mpendwa, akakwambia yani usije ukasubutu kuanzisha biashara wakati Mungu amekwambia anzisha, itakufa, nitainua. Ukikutana mpendwa anakuambia hilo jambo halitatokea kwa jina la Yesu, anaweza akaomba, usijue ni shetani, ukaacha kufanya. Jifunze kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya shetani, na hilo jambo litatimia kwako pale endapo utampa Mungu nafasi, kumpa nafasi, kumpokea. Daudi mtumishi wa Bwana, Biblia inasema kwamba shetani alisimama juu ya Israeli yote akamshawishi Daudi kuwahesabu watu. Msomaji wa Biblia unaelewa. Kwa hiyo hata uwe mtumishi wa Bwana, ukizembea kidogo, shetani akipata nafasi na ukishindwa kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya shetani, utaharibu. Daudi, Mungu alishamwambia usije ukawahesabu wana wa Israeli, lakini shetani, Biblia inasema akasimama juu ya Israeli yote akamshawishi Daudi mtumishi wa Bwana kuwahesabu Israeli. Wasomaji wa Biblia wanaelewa kwamba kilichotokea baadaye, baada ya shetani, sikia, shetani yuko hivi, akipata nafasi ndani yako anakupiga tukio, alafu anakuacha, unaanza kujuta. Ndio maana dhambi tukiifanya, baada ya kumaliza dhambi, kinachokuja ndani yetu ni kujilaumu. Unajilaumu kwa sababu shetani alipata nafasi akakupiga tukio akakuacha.
Niwasaidie jambo moja hapa. Kipindi wanafunzi wote tumekuwa wanafunzi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unasinzia darasani sana, ila mwalimu akianza kuuliza mmoja mmoja swali, unashangaa uko macho yamekaa makavu. Kwa nini? Pepo la usingizi limekaa pembeni, ili uulizwe swali ujue hata mada gani inafundishwa, ili akucheke tu. Nilipogunduaga hivyo sija kusinzia tena. Yesu asifiwe. Yaani unasinzia, mwalimu anafundisha, wewe unasinzia tu, uko mbele ya darasa unasinzia. Unasinzia. Alafu mwalimu anasema wewe, ehe, nimefundisha pointi gani? Usingizi unakutoka saa ile ile, maana kile pepo linakaa pembeni, linakuangalia, linaanza kukucheka. Kwa nini ukubali kuchekwa na shetani? Leo kataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamani mtu mmoja leo ampe Mungu nafasi leo ya kuvuka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu akupe neema ya kuweza kutofautisha kati ya sauti ya Mungu na sauti ya watu ambao shetani amekaa kwenye mawazo yao. Kuna watu wanaweza kuja kwenye maisha yako, unawaeleza kwa habari ya mpango wako, wanakuambia usije ukafanya. Walifanya wengi wakashindwa, na wewe unaacha ukasahau neno Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani. Kumbe sio Petro wa watu, ila ndani ya mawazo ya Petro alikuwepo shetani. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa na mawazo mazuri sana kwa habari ya maisha yako, ukamshirikisha mpendwa mwenzako unaosali naye dini moja, akikwambia usifanye. Kwa nini usifanye? Utalogwa. Usijenge nyumba nzuri, utalogwa. Usipeleke watoto shule, watalogwa. Na unasema kweli kweli, usijue ni shetani kwenye mawazo ya huyo mtu. Huyo mtu anayatia, ila ndani yake yupo shetani. Yesu akamwambiaje? Akamwambia, akamwangalia, akageuka, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Hivi ingekuwa ni wewe uko na rafiki yako akakwambia nenda nyuma yangu shetani, utamuelewa? Utamuelewa? Leo ndo uelewe katika jina la Yesu. Leo ndo uelewe katika jina la Yesu. Kila ambaye atakuja kwenye maisha yako, ambaye anakuletea mambo, unamwambia nataka kufungua saluni ya kusuka wadada, anakuambia usifungue kwa sababu wateja hawapo. Kwanza hapa kijijini watu hawana hela. Mwambie rudi nyuma yangu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uanzishe kuuza maandazi sekondari, kuuza maandazi shule ya msingi, kuzungusha nyumba kwa nyumba uuze maandazi asubuhi, anakuambia hiyo kazi utadharaulika. Mwambie rudi nyuma yangu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni binti uko hapa, mama yako au ndugu yako wanakuambia wewe maliza shule ukaolewe tu, ukaolewe tu. Mwambie rudi nyuma yangu. Hata wewe ni mzazi wako. Wapo wazazi, mimi nimekuja kuwa mwalimu hapa na nimekutana. Haleluya, haleluya. Nimekutana na watoto wanakuambia mimi mama yangu na baba yangu wanalazimisha kuoa, wanalazimisha kuoa. Kijana akasema sioi, wakasema usirudi kwetu. Sikia nikwambie, hata kama ni wazazi wako, ukiona wanakuzuia, rudi nyuma yangu. Wewe nitaachiwa laana? No, Yesu yupo, alifuta laana zote. Laana isipokuwa na sababu hainipati. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumlazimisha mtoto wako aolewe. No, aolewe kwa kupenda kwake, kwa sababu maisha ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Peleke shule. Wengine watoto wao wanafaulu, hawataki kuwapeleka shule. Hiyo sauti iambie rudi nyuma yangu, kwa sababu watoto wako wanaweza kuja kubadilisha Tanzania, na waandishi wa habari watakuja mpaka nyumbani kwako kwa sababu ya mtoto wako huyo huyo ambaye unamuona haeleweki darasani. Mungu anaweza kuinua. Mungu anafanyaga njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kumpa nafasi, ni wewe kumpa nafasi. Hiyo nafasi unampa kwa kumpokea tu Bwana, kumpokea tu, sio neno kubwa. Wanaomtaka kumpokea Yesu, sogea hapa mbele, chukua hatua. Unakuja.
Hapa mbele Mungu anabadilisha maisha yako. Lakini tukisema uje hapa mbele, unaanza kuwaza Mwajuma atanionaje? Hasha atanionaje? Kwa hiyo mimi nakuja kanisani sijaokoka. No, hatuzungumzii kwa habari ya kuokoka, ni kumpokea Yesu.
Kwamba nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ambaye, sikiliza, akasema nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu,
Ukikwazo ni wangapi marafiki zao ni vikwazo kwao? Punga mkono wa rohoni asije akasema kwa hiyo na wewe ni kikwazo kwangu.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono wa rohoni, niko hapo wewe.
Wa rohoni jamani. Sio kwa umekaa naye hapo ushangaa mtu anakutolea macho unatoka kwenye neno. Wa rohoni huku ndani una uwezo wa kunyosha.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni marafiki sawa, lakini wanakunafikia chini kwa chini, wanakwenda kwa waganga chini kwa chini. Lakini nataka nikwambia kwamba ukimpa Bwana nafasi, yeye ataingilia kati maisha yako. Hata kama wanakuloga usiku, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hata kama wanainuka mchana, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata kama wanajificha, wanakudiskasi, wanakupiga vita, Bwana atakuinua katikati yao. Biblia inasema kwamba katikati ya uvuli wa mauti nitapita salama. Bwana atakuandalia meza machoni pa watesi wako, watu wanaokutakia mabaya, Mungu ataandaa meza hapo hapo. Wanaokusema vibaya, Mungu ataandaa meza katikati yao. Utakula,
Wanakung'olea macho, hawana la kukufanya.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono wako hivi, chapia Yesu makofi. Yes. Ukikwazo kwangu. Yesu anamwambia
Mwanafunzi wake,
wewe ni kikwazo kwangu,
nimeandikiwa kufa msalabani, ukinizuia wewe ni kikwazo kwangu. Lakini Petro kwa watu hakana makosa. Yesu asifiwe. Mwenye makosa ni aliyepata nafasi kwenye ufahamu wa Petro. Pengine wewe unafanya uzinzi, huna makosa, ila huyo shetani uliompa nafasi. Unapiga kamnyweso kapombe. Jana tumeombea mlevi hapo akafunguka. Yesu asifiwe. Amekuja mwenyewe, kumbe ni mapepo matupu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amekuja mwenyewe, nataka kuokoka. Alipookoka tukamwongoza sala toba, kubandika mkono kimwambia shetani si wakoko tena, kalipuka mapepo. Kijana mzuri kabisa. Yesu asifiwe. Analia anasema, mimi sipendi tabia, sipendi. Sikia, shida sio wewe, shida ni yako karoho kaliko kupata nafasi. Sio kwamba pombe ni tamu sana jamani, ni uwele ulioanikwa ukapikwa uji ukakaa siku mbili ukaekewa majani inaitwa nini ile amira, ukaekewa amira, ukaekewa na sukari, ukawekwa ukachacha. Wengine kule kwetu wanakoroga na mkojo wa punda, huku kuna punda wengi wanaongezea na mkojo huko ndani ili ilete shombo shombo. Kule kwetu wengine wanaongezea na mikojo, wanaongezea na vinyesi vya ng'ombe ili ngoma iwe chachu chachu. Sikia nikwambie, tengeneza uji kwako, weka blueberry, weka sukari, weka asali, weka karanga zilizosagwa, piga uone kama utakuwa na afya. Piga kama utaona unameremeta, piga kama utakuwa sawa, hata kama nyumbani kwako hakueleweki. Achana na pombe bana, hebu piga chakula kizuri. Ukiwa na kitambi, huyo mke anayekukimbia anayekupa mawazo uende baa. Ukiwa na kitambi ukipendeza, oh, piga kazi, nenda kanunue kaunda, piga kaunda, piga na kiatu, anza kutembea, atakuja mwenyewe. Acha kupoteza eti unapoteza mawazo na mkojo wa punda. Hamjui tu wana siri wanaopika pombe kule kwetu za ndizi, yani wanaitwa watoto wa shule msingi. Rukani rukani mandizi yale. Watu wanaruka ruka na miguu yao, miguu haijaoshwa kwanza, imepasuka imekanyaga vinyesi, inaruka ruka eti unakaa alafu unashia hiyo hiyo.
Kwa nini Mungu asiingilie kati maisha yako? Kila mwezi wa 12 ufanye sherehe kubwa, ununue soda, ununue champeni, ununue vyakula, upike pilau, uite watu njooni kwangu. Wakati wanakunywa pale kwako soda, unapiga chiasi nao.
Nini usiwe mtu wa namna hiyo mpaka ukale mataputapu? Kasirika tu hata kama unauza. Sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Sikia neno la Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Ukienda kwa kamtaka hapo chini saa moja moja, saa mbili, hao watu walioko hapa ni wachache. Leo na mama mmoja ameshikilia libirauli lake ananyonyesha katoto. Sio utapigwa na Mungu wewe. Vita ule vya Bwana. Ndio maana watoto watumishi wengine nikikutana nao wana macho mekundu, mwambie baba wako alikuwa mlevi huyo. Mama ni mlevi, anakunywa pombe, wewe unakunywa kwenye maziwa.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haujachelewa sana. Hata kama unaona umaskini kwako, bado hujachelewa. Una watoto bana, hata kama umri umeenda, Yesu anaweza kufanya akainua watoto wako. Kila wakisoma wanapasua, wakifika chuo kikuu wanapasua, anafungua. Mitapitia wakati mgumu kiasi gani, huyu Mungu atakuwa mfariji wako. Hata kama utapita kwenye magumu, wengi watakuchongea, watakunenea maneno ya uongo, watasema wanavyojua wao, lakini waache, waache tu, wamekosa kazi ya kufanya, wataona kwa macho yao. Wanaotaka usifanikiwe, tukutane kwenye TV.
Jifunze kuwa jasiri kwenye ulimwengu wa roho.
Ukiwa na Yesu wewe ni jasiri, wewe ni tajiri.
Hata kama umri umeenda, wapo watoto wako wa kukubeba.
Hata kama wamewachezea, wamewafanya waeleweke, yupo Mungu kwa ajili yao. Ukisimama wa mama kwa habari ya uzao wa tumbo lako, Mungu atalifungua katika damu ya Yesu. Na ninakuombea kwa Mungu aliye hai, watoto uliowazaa, maadamu uko hapa na upo hai, usife mpaka umeona mtoto mmoja amekuvalisha kitenge, amekupeleka kwenye gari, akupeleka mwanangu, akamwambia baba, twende, twende ukaone Ikulu, ukaone bandari, twende nikupandishe ndege. Ninakuombea kwa Mungu. Ningetamani nione mama mmoja hapa akishangilia akisema napokea. Mungu achilie neema kwa mtoto wako, akupandishe ndege, akupeleke Ulaya. Unamwambia mwanangu, lakini nimezeeka. Anakuambia wewe, twende tukasafishe macho kabla ya kwenda mbinguni, twende hadi Ulaya, kwa sababu dunia yote ni ya Mungu. Angemchapia Yesu makofi, angeongeza tena makofi kwa Yesu. Mtu anasema siku ya leo ninamtaka huyu Yesu abadilishe maisha yangu, alete neema ndani yangu, nimpe nafasi.
Mtu akija kwako anataka kukuoa, anataka nini? Anataka nini? Umpe nini? Nafasi. Usipompa nafasi, eh? Usipompa nafasi hana nafasi, si ndio? Hata afosi vipi? Sasa kwa sisi wanadamu tuna fosi sana mpaka tunakuwa kero, unaamua kukubali. Na shetani naye ana fosi, ila Mungu hajawahi kufosi. Nasimama mlangoni, nabisha hodi, atakayenifungulia nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Ni maneno ya Mungu hayo. Nasimama mlangoni wa moyo wako, ninabisha hodi, atakayefungua
nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu yuko hapa anabisha hodi kwenye moyo wako, anabisha. Utakapoisikia sauti ya Bwana inakuita, usifanye moyo wako kwa mgumu. Usije ukaona kwamba watu watanionaje. Hakuna wanaozikwa wawili hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuimbia tu
tuonane milele. Kule kwetu watu wakizikwa, watu wanapika pilau balaa, sijui huko. Yesu asifiwe.
Tunalia, tunalia wakati wa kuaga.
Hey, mama nataka nizikwe na wewe. Helelelele. Lia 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 wakati wa kuaga. Tukifunika pale, nasemaga hivi, kwani msiba, hata kama unaogopa utakufa.
Yesu asifiwe. Watu wanaliaga mara ngapi? Mara tatu. Moja,
wakati wa kumtazama ndio amekufa huyo, watu wataangusha kilio, alafu baada ya muda wote watanyamaza. Watanyamaza tu, wanapita wanaangalia. Mbili, wakati wa ufanyaje? Wa kuaga.
Hey!
Lele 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 lele, nakupenda sana. Siko naye sasa. Hey, hey, hey. Tatu, wakati anafukiwa. Alafu ananyamaza. Baada ya hapo, kule kwetu Moshi, pilau liko wapi? Unakuta watu wote, hadi familia, hadi hata kama ni mama yako, masufuria kwa wapi? Kule kwetu wanaweka buffet, unaunga mstari. Na unalikuta ni mtu limekaa kwenye mstari. Ongeza, ongeza kidogo. Ongeza. Alafu unasema napendwa. Hakuna anayekupenda ila Yesu aliyekubali kufa kwa ajili yako. Hata awe ni mama yako, humpendi. Unajidai tu. Mmoja kule kwetu akajidai, nazikwa nazikwa. Si mnaelewa vijana ndo wanakaanga kule makaburini. Kwanza vijana wanataka wawai wakaangalia mpira wa Simba na Yanga. Mdada anakuambia analeta shida. Nizikwe na mama, nizikwe, nizikwe. Sasa wale vijana wakakasirika. Maana alikuwa ashikiki. Yesu asifiwe. Vijana wakakasirika, wakapisha. Aya, naenda sasa tu, watu wakachota mchanga hivi. We, kilio kilikata. Pale pale. Hakuna aliyemgusa, akarudi taratibu. Vijana wanataka wakaangalia mpira wa Simba na Yanga, unawachelewesha. Kule kwetu wanafukia kama wanafukia sijui nini. Topia mawe huko ndani ni kuku kuku kuku, hakuna anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mume wako, hata kama atalia mara tatu tu, hakuna zaidi ya hapo. Analia, anazimia, anajidai, anapepewa ni mara tatu tu. Alafu anayekusaulisha ni nani? Aliyeko juu. Unasema Mungu hayupo, mganga ndo Mungu. Shindwa kwa damu ya Yesu. Anayekusaulisha baada ya mama yako kufa au baada ya ndugu yako kufa, anayekusaulisha siku ya tatu unasahau kabisa. Unawekewa chakula unakula. Siku ile amekufa, sitaki chakula. Utaki. Siku ya tatu niletee kasupu kidogo. Sio kae na njaa ufe ili umfuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisema kwamba tumemleta Yesu mahali hapa, unapaswa kumpokea, sio kukulazimisha. Kama utaki acha kufa, tukutane mbinguni. Sio mbinguni. Tukiwa mbinguni tukuone kwa pembeni. Tukae tukueleza, jamani njooni, wanaotaka kumpokea Yesu sogea tu. Hakuna. Sasa hivi ni amri moja, wanaotaka kumpokea Yesu pita mbele. Kama hutaki kaa na shida zako, tukutane mbinguni. Kwa sababu siku ya kufa, oh, si tunapiga bautani. Tukipiga bautani, mchele uko wapi? Buffet iko wapi? Mbona mjaweka soda? Kule kwetu wanaweka na bia, wanaweka na bia, watu wanakunywa, hata huku mnawekaga. Oh, wanaweka mataputapu, watu wanakunywa mataputapu. Kama kule kwetu mtu akifia mjini, wakipeleka na kuambia bajeti ya chakula cha njiani. Mombo pale, kama wewe ni msafiri, nenda Mombo usiku uone. Magari yamepanga vile vikosa mayai vile vimepangwa hapo, ingia kule ndani, watu wanapiga bia mbaya, afu wamekaa juu ya jeneza. Ndio utajua watu kwamba hawakupendi. Ili ujue watu hawakupendi, siku utakao kufa watachanga michele. Mbona ukiwa unaumwa asilete hiyo sukari? Lakini mko hapa ni wazuri wa kuchanga kwenye, lakini harusi jamani, na harusi mtoto wangu hamchangi. Hatuendi, ngoja tuone sasa tufanye. Mtu akifa, oh, masufuria yako wapi? Mimi nitatoa ng'ombe, mimi nitatoa sijui nguruwe, sijui mimi nitatoa nini. Sikia nikwambie, hakuna anayekupenda. Anayekupenda ni Yesu ambaye unasikia habari zake. Amekuja leo, anabisha mlangoni, atakayefungulia ataingia kwake. Yesu akasema, nimekufa kwa ajili yao, nimepigwa, nimetemewa mate, nimetukanwa, nimejifanya maskini ili wao wawe tajiri. Kwa hiyo nimekuletea Yesu hapa ambaye anakupenda. Hata kama ukifa utakaa pamoja naye, hata kama ukifa utakaa pamoja naye. Biblia inasema kwamba kuishi ni mtaji, kufa ni faida. Lakini kwenye dhambi kuishi ni hasara, kufa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu mmoja ambaye anatamani Bwana aingie kwenye maisha yake, asiogopa kufa. Ukiona uogopi kufa, imani yako imekuwa kubwa. Ila kama uko hapa, hata kama ni mtumishi, unaogopa kufa, bado mtafute Bwana. Bado mtafute nani? Kuna mwingine Stefano anapigwa mawe po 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 po, anasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu yuko upande wangu mkono wa kuume. Wakasema anakufuru huyu, ongeza mawe. Wanapiga jamaa, anasema namuona Bwana.
Fanyeni haraka, hao ni watu wenye imani. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego wanatupa kwenye moto, wanasema Bwana yuko pamoja na sisi. Au watu wanahitajika katika jamii ya Mlowa, watu ambao hata wakisema vibaya wanasema mimi sijafanya ubaya, nipo katika haki. Sema ukichoka nyamaza, usikate tamaa mpaka wanaokukatisha tamaa wakate tamaa. Usikate tamaa ya kufa mpaka wanaosema utakufa mpaka wafe wote, ndio hapo ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema utashindwa, fanya mpaka yeye ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaosema hatukati tamaa mpaka wanaotukatisha tamaa wakate tamaa. Pigie Yesu makofi. Usikate tamaa. Mtu sijui anakuambia utakufa, mwambie kufa ni mtaji, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wetu umetutupa mkono sana. Saa 12. Naomba niende kwenye jambo lingine alafu tambua jambo lifuatalo. Mungu alitupa self control, alitupa kujitawala na kutawala wenyewe. Huo uwezo wa Mungu ameuweka ndani yetu. Hivyo shetani anatafuta kuharibu ule uwezo wa mtu kujicontrol, kisha aanze kumcontrol yeye na kumtumia kwa kazi zake. Wachawi wote mnatumiwa kwa kazi za shetani. Walevi wote mnatumiwa kwa kazi za shetani. Na watu wote ambao hawamtafuti Yesu na hawamtaki Yesu kwa maisha yao, shetani anawatumia. Basi leo naomba niishie kwenye kipengele kinachosema maeneo shetani anayoyatafuta kwa bidii ili apate nafasi. Eneo la kwanza ni ndani ya ufahamu na fikra. Maeneo muhimu ambayo shetani anatafuta kuyadaka au kupata nafasi ndani ya mwanadamu. Sehemu ya kwanza ni ndani ya ufahamu na fikra. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu ndani yao katika fahamu zao, Warumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kuna vitu hupaswi kuvifanya, ila unavifanya kwa sababu umemkataa Mungu kwenye fahamu zako. Unaenda kwa waganga ukizani ya kwamba wanakusaidia, ukafuata akili zako mwenyewe, Mungu atakuacha. Ufuate akili zako za kwenda kwa waganga zisizofaa, uyafanye sio kupasa. Sikia nikwambie, ukienda kwa mganga anachofanya sio kwamba anaponya. Sikia leo na ukaelewe, na waganga walioko hapo wananielewa na wanaonisikia wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa mganga unaumwa, una pepo la ugonjwa fulani. Ukienda kwa mganga anaangalia ndani yako lile pepo la ugonjwa lililowekwa ndani yako, anatafuta kubwa zaidi ya lile, analiweka ndani yako. Kwa vile lile kubwa limepewa sadaka, linatuliza lile dogo, alafu nalo linatulia kwa sababu limepewa sadaka. Baadaye unatulia, unajiona umepona, unatulia, unatulia, baadaye ugonjwa unalipuka. Lile dogo linataka, ili likubwa liongezwa linataka. Ukienda kwa mganga anaongeza kubwa kuliko hayo mawili. Kwa vile lile kubwa limepewa sadaka, linatuliza haya madogo yake mawili, yanatulia, nalo linatulia kwa sababu limepewa sadaka. Baada ya muda, siku nenda siku rudi, ugonjwa unarudi. Unaenda kwa mganga. Ukifika kwa mganga anakufukuza. Kwa nini anakufukuza? Kwa sababu akiangalia majini na mapepo alionayo ni madogo kuliko yale yaliyoko ndani yako. Anakuambia mimi siwezi kukutibu. Tambua mapepo aliyoko nayo na maroho aliyoko nayo hayana uwezo juu ya yale mapepo yaliyoko ndani yako. Utakufa kibubu.
Wanapenda kuja kanisani ili wazikwe vizuri. Rafiki yangu, hata utupo uliwe na mbwa ni bora, lakini uwe umekufa katika roho na kweli, uende mbinguni.
Kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu wanataka wazikwe vizuri. Rafiki yangu,
You are wrong.
Hata wakutupe, wakutupie, waseme hatuziki, zikeni na serikali. Ndio nitazikwa na serikali, lakini mbinguni utanikuta. Wewe unataka unakuja kanisani ili uzikwe vizuri, lakini unaenda kwa waganga, unaenda kutambika. Hapo ulipo na irizi, hapo ulipo unaponitazama, nyumbani kwako umechimbia madawa, lakini unakuja kanisani unachotafuta, siku nikifa nizikwe vizuri, wachungaji wavae na kola, niimbiwe tenzi, sawa, tutakuimbia, lakini motoni utaenda.
Unajua maana amina na iwe hivyo. Yapo hapo mengi yananiangalia. Yesu asifiwe. Mnawapa watoto wenu mairizi na nimeyachoma kwa damu ya Yesu. Mkiwauliza wanaambia mama limepotea, ni mimi nilolichoma. Mliwapa likakamata choma moto. Kama unajidai, anzisha vita uone moto.
Bwana Yesu asifiwe. Hatulindwi na irizi, tunalindwa na jina la Yesu. Hatulindwi na vitambaa vya waganga, tunalindwa na jina la Yesu. Hatulindwi na maroho ya kuchimbia, madawa ya kuchimbia, mapingu ya kishetani, tunalindwa
na damu ya Yesu. Mtu anazaa katoto. Katoto kwa watu kamezaliwa siku hiyo hiyo, kameshafungwa majitu meusi kwenye viuno. Amefungiwa hirizi. Wewe miezi 9 ulimlinda? Ulimfungia hirizi ndani ya tumbo? Eti kimetoka kitoto cha watu. Kinalia kwanza, kinaona dunia ni ajabu. Yesu asifiwe. Yaani kikiangalia, huyu ndio mzazi wangu, Mungu wangu, mbona ameshika shetani? Kwa sababu katoto kanaelewa. Ndio maana kila mtoto aliyezaliwa amefanya hivi. Unajua maana yake? Ameficha vitu ambavyo Mungu amempa. Wewe unamuongezea majini ya kazi gani?
Bwana Yesu asifiwe. Katoto ka watu umekafunga mairizi. Ukienda huko Uswahilini, kitoto kinaogeshwa, kina hapa, kina lijitu liko hapa. Kwenye mikono huko bangili. Wengine mnavalisha bangili, mnajidai amfungi mavitambaa ili tujue kwamba ni irizi, mnawapa mabangili ya kichawi. Kwa jina la Yesu Kristo
utadaiwa na Mungu. Mungu amemleta mtumishi akampitisha kwako. Mimi nakwambia hivi, baba yangu na mama yangu sio mali yangu, mimi sio mali yao, ila Mungu aliamua kulipitisha kwao. Mtoto wangu lazima nimpeleke kwa mganga nimchanje. Utasimama, zile chale zitasimama kwenye mlango wa mbinguni, utaingia. Unampeleka mtoto wa watu kumchanja wa nini? Mwache akue, awe na akili zake, aseme sasa simtaki Yesu, nataka kwenda kwa mganga. You can go. Lakini katoto kwa watu kamezaliwa hivi, nikaeke kinga, umekachanja chanja huko. Yaani katoto kwa watu, mdada watu walikuwa mzuri, ameolewa, mgongo wote ni njia njia kama reli. Mnatupa kazi, tutawarudishia. Tukiwa tu tukiona amechanjwa chanjwa, rudi kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawaje mtu ni manjia njia? Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Acha watoto wa Mungu, kama anakufa acha afe kwa Yesu. Kama unaumwa, ndugu zako wanasema tutakuchangia tukupeleke kwa mtaalamu, waambie niacheni nifie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nakufa acha nifie hapa, ila kwa mganga siendi.
Mimi na bibi yangu ni jasiri sana. Kipindi cha kikombe cha babu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Huyo babu yuko wapi sasa? Kwanza amegeuka ni chali. Yesu asifiwe. Au kumjakisikia? Kikombe cha babu kilishapita mbona miaka mingi sana. Yesu asifiwe. Alikuja babu mmoja hivi ni Arusha bwana. Arusha. Serikali dawa yake inauzwa shilingi 500 tu. Unapata kikombe, unapona ukimwi, unapona kansa, unapona kisukari. Watu mpaka nchi za nje walikuja. Barabara ya lami hiyo. Mzee anachota migashugashu. Unajua migashugashu? Mizizi. Yesu asifiwe. Kwa mfano anakuja anachionga ili limti hapa analichemsha. Anaweka majani ya chai kidogo inakolea kolea.
Watu ni kupiga vikombe vya babu. Kipindi hicho bibi yangu anaumwa, amevimba mwili mzima. Ndugu zake na watoto wake wasiomjua Yesu wakaja wakamwambia, mama, tuko tayari kuuza kila kitu tulicho nacho tukupeleke kwa babu. Bibi akasema, kwa babu usiendi, kama ni kufa nitafia hapa na Yesu. Siku ya kufa
ngoja.
Nikwambie, sijawahi kuona mtu akifa mikononi mwangu, lakini siku hiyo niliona. Hakuna watu, kumbe watu wakiwa ndani ya Kristo wanakufa vizuri sana. Sio mtu anakufa anaweka miguu hivi, macho yamemtoka hivi, huyo anaona motoni hata kama ndugu yako. Mnaanza kumvunja miguu. Kasirika tu hata kama ndugu yako ameenda motoni huyo. Yesu asifiwe. Mtu anakufa miguu imekakama hivi, macho yote yametoka nje. Mdomo wote ameuacha nje. Nini? Anaona moto. Hatutaki. Si muda wako umeisha. Ndio maana machawi yakikaribia kufa yanaanza kutaja, oh, nisameheni niliua. Usamehewi hapa. Ukitaka kusamehewa, tutakaposema unataka kumpokea Yesu, pita hapa, leta uchawi kesho tuchome moto, umpokee Yesu ufe vizuri. Lakini kama unataka kufa, oh, utoe macho kama fundi saa, oh, tukuvunje miguu siku ya kukuweka kaburini, siku kuweka kwenye jeneza, miguu imepinda hivi, tunachukuaga nyundo, tunapiga miguu, tunainyosha vizuri, tunakufunga mavitambaa, tunakuambia nenda kwa amani ya shetani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leta huo uchawi tuchome moto, uone kama Bwana atakutetea. Kuna watu ambao shetani anaudanganya, siku utakaonisaliti na kumgeukia Yesu, hakika nitakuua.
Kwa sababu uliona kamtumishi ka fulani. Huyu alikuwa mtumishi wa Bwana, ndio. Kitumishi kijinga kimezini, shetani akashika kaua. Sasa wacha wanadanganya.
Huyu si nimeua, huyu si alikuwa moto, nimeua.
Kumbe alitenda sana. Sikia nikwambie. Leo leta tuchome. Alafu uone kama. Yaani ukaleta ukachoma. Weka mashahidi 12. Wachukue namba yangu. Sio namba yangu tu, wachukue namba ya NIDA. Ili hata nikifuta namba mnitafute.
Siku ambayo Mungu atakuacha kwa sababu umeacha uchawi, ukaleta tukauchoma, wakasema watakuua. Ukifa
mje mnitundike hapa. Tena nitakuja mwenyewe.
Nitundikwe tu nifie mbali. Kama huyu Yesu ninamtangaza hapa, baada ya wao kuchoma uganga, baada ya wao kuchoma uchawi, huyu Mungu atashindwa kukulinda.
Nitajitundika hapa. Na msinizike, niliwe, mniwekee tu moshi hapa chini. Nikauke ili nisinuke. Mniache hapo niliwe na makunguru.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui amekurithisha, kataa kwa jina la Yesu. Kuna watu walikuwa hawapendi kwa wachawi, ila mama yake kabla ya kufa akamwambia, unachukua uchawi au nikuachie mlaana? Mwambie fia mbali, sichukui na kufa na uchawi yako, na siku ya kukuzika tutakuweka na mamtunguri yako na makufa. Yesu asifiwe. Kataa hata kama ni mzazi wako anakwambia risi mambo yangu,
mwambie karisie mbele huko, kachomwe mbele ya shetani.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu anasema na wapenda wale wanipendao.
Humpendi Yesu, tunakupenda nani? Kesho leta. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza sio kesho, leta tu usiku. Siku hapo. Leta, utanikuta somewhere. Nitie mtumishi tu. Sasa sio kila atakaye kuja. Ukisikia hebu nitie mtumishi. Alisema Wewe nitafute tu, nitakuwa hapa. Tunakeshaga hapa mpaka saa 7. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Kwa kweli mtumishi, nimeelewa neno lako. Furushi nilipewa na babu ili hapa. Lakini mtumishi, kumbuka ahadi yako. Maana kule kweli wanaua. Na mimi kweli najua wanaua. Lakini ndani ya Yesu amegonga mwamba. La sivyo wangenulia hapa, kipindi nimekuja fili hapa, wangenulia hapa. Lakini hakuna hata mafua. Kwanza ni waoga. Kwa jina la Yesu wote ni waoga. Leteni wa uchawi hapa. Leteni wa uchawi hapa. Leteni wa uchawi hapa. Leteni wa uchawi na uganga hapa. Tukupe Yesu
asiyehitaji gharama yoyote. Sijui ukienda ukaoge mara mbili ya nini? Yesu ukimpokea hapo muondoka naye. Yupo ndani yako. Oh, ni bebe. Yesu ni bebe.
Haleluya! Haleluya, watu wa Mloa. Leta tuchome. Umpate Yesu mganga wa waganga. Anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme,
Mungu wa miungu. Manake miungu ni viumbe vya Mungu. Vyenyewe vinasikiliza oda kutoka mbinguni. Vinasikiliza oda kutoka kwa Mungu.
Ambaye ni Mungu wa miungu. Maana kama ni Mungu wa miungu, maana yake iko miungu ambayo inajiita Mungu. Ndio hiyo unaoenda. Ndio hiyo unaenda. Lakini hiyo ina Mungu juu yake. Na huyo Mungu ndio huyo tunamtangaza. Amejishusha kiasi kwamba miungu ipo ina cheo chake inaitwa miungu, lakini wewe ni mwanadamu una cheo zaidi. Ukimpokea Yesu anakurusha juu ya waganga. Anaitwa mfalme wa wafalme. Nikiwa na mfalme wa wafalme, manake wafalme wadogo wanatakiwa waniheshimu. Sijui kama unanielewa au unaniangalia kama unioni. Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Tutaendelea kesho, natamani kesho tutawahi kabisa kwa ajili ya kuendelea kwa somo letu, alafu tutamaliza. Tutapata nafasi ya kuomba sana na kuliombea kanisa la mahali hapa likue na liongezeke sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tufanye zoezi hapa la kumshangilia Bwana, yeye ambaye atabadilisha maisha yetu. Tutatumia dakika kama 10 tu hivi kufanya vyote vinavyotakiwa kufanywa. Hata kama unakaa mbali hamna shida. Yesu asifiwe. Dakika 10, waliofungwa watafunguliwa, walio na kila chochote kitaondoka, walio na magonjwa, magonjwa yote yataachia kwa dakika chache tu hapa. Hebu natamani mkutano mzima, popote pale ulipo, hata kama uko nyumbani unanisikia, ni wakati wa kusogea hapa kwa ajili ya maombi. Ninatamani, hebu sogea hapa kijana wangu, sogea mpaka hapo, sogea tena hapo, simama. Na huyo hapa, sogea huku juu. Hebu simama hapo, mwingine pale. Kimbia basi chapu kijana wangu. Mlinzi wangu simama kare. Wewe pale pale. Ah, mama njoo. Sogea tena. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mlowa kumekucha. Sema Mlowa kumekucha. Sema Mlowa kumekucha. Ai, sikia sasa. Nibebe. Nipe nibebe hapo, alafu watu wote tusogee huko. Alafu itakuwa mwisho hao. Tusogee tena chini kidogo. Kijana sogea tena chini kidogo. Paka tu hapa, sogea tu paka. Ah, kwa juu kidogo. Shuka chini kidogo. Twende twende please. Wakati huo tunamshangilia Bwana, tunasogea huko mbele. Wote mpaka ulioko kule, sogea tu kwa Yesu, usiogope. Tunachoenda kufanya ni neema ya Mungu kuachilia kwenye maisha yako. Wakati mnasogea huko mbele, sogea tu mpaka tuwafikie hawa. Sogea kule, ndugu zangu, naomba tusogee huko wote.
Haleluya.
Walioko kule nyumbani, wapi, kila mahali, naomba tusogee huko. Sogea tu huko kwa uweza wa Mungu. Choki wewe unacheza jamani, tabasamu hata kidogo, kwa sababu maadui zako leo wanaenda kuvurugwa. Maadui zako leo wanaenda kuvurugwa. Maadui zako leo wanaenda kuvurugwa. Hebu cheza, cheza, cheza.
Haleluya. Cheza kwa Bwana.
Yes. Naomba
Haleluya. Haleluya.
Naomba tusogee hapa mama. Hapo vijana wangu, Halo.
Haleluya.
Simama hapo hapo, simama. Njoo. Simama kwa Yesu. Wasogee nyuma kidogo, wasogee nyuma kidogo.
Nataka nione tabasamu. Halo. Halo, karibu kijana wangu pale. Sogea tu baba yangu mzuri.
Amen.
Tabasamu jamani, halo. Achichi, kuna ni kijana gani?
Yesu ni bebe,
Nibembeleze, nibebe.
Mikononi mwako niwe salama.
Nibebe, nibebe, nibebe. Nibembeleze, nibebe. Yesu.
Mnaona jinsi mnavyofanya? Twende, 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 haraka, haraka, haraka.
Haleluya! Haleluya, haleluya! Hebu shangilia Yesu tena. Yeye anafanya mambo mapya kwenye maisha yako. Ongeza kelele za shangwe kwa Bwana.
Funika macho yako hapo ulipo. Funika tu macho yako kwa furaha kabisa. Naomba tuwasogeze tena warudi nyuma. Naomba turudi nyuma kidogo hapo. Rudi tena. Hapo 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 hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, funika tu macho yako. Hebu funika macho wote. Sitamani nikuona unaangalia. Jamani, hapa hatufanyi muujiza kwamba sisi ni mazingaombwe, hapana. Kufunika macho ni utulivu wako tu kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, niulize swali hili muhimu. Natamani yoyote anayetamani kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yake, maana yake kumpokea Yesu. Kumpokea Yesu hapo ulipo. Na ninaomba utakaponyosha mkono wako nikikuomba kusogea mbele, maana yake unachukua hatua ya imani. Kusogea mbele sio kwamba tunakuaibisha, hapana. Ni kuchukua kitendo cha imani ya kwamba nimesogea sasa, kwamba nimekubali, alafu nasogea. Ukimuita mtoto wako Joshua, anaitika naam, alafu anaanza kuja. Kwa hiyo nikikwambia kwa habari wanaotaka kumpokea Yesu, ukiinua mkono wako juu, maana yake umeitika, alafu unachukua hatua. Tumezoea kuwaita watoto wetu, tunamuita Joshua, anaitika naam, alafu wewe unanyamaza ukitarajia atakuja. Lakini kwa Mungu tukisema unataka kumpa Yesu maisha, unainua mkono, alafu tukisema sogea, auchi. Ninatamani uchukue kitendo cha imani. Hii ni imani tu ndogo. Tuko hapa kwa ajili ya watu wote. Pengine wewe ni Mkatoliki, wewe ni Muislamu, lakini unatamani Yesu akae ndani yako. Sikia, Yesu akae tu kwa Kristo peke yao. Yesu anakaa kwa mtu yeyote atakayekubali kufungua moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wala kumpokea Yesu sio kwamba unabadilishwa au unabatizwa au unabadilishwa kwamba wewe sio Mkatoliki au wewe sio KKT, wewe sio Muanglican, wewe sio Msabato. No, ni kumpokea Yesu, kwamba Yesu, yes, ingia ndani yangu. Basi ndio hicho tu tunachozungumzia. Naomba niulize tena swali, kama unatamani kumpa Yesu nafasi ndani ya moyo wako, maana yake kumpokea, nyosha mkono wako juu. Asante. Asante Roho Mtakatifu uliye mwaminifu. Ukimpokea huyo Yesu, anabadilisha maisha yako. Ukimpokea huyo Yesu, anaondoa tatizo lililo nalo. Tatizo liondoki kwa sababu Yesu hajapata nafasi. Yesu akipata nafasi anaondoaga vyote. Ni kweli unaweza ukatamani kuombewa, lakini usipompa Yesu maisha au usipompokea Yesu sasa hivi ukataka tukuombee, ni kweli, kwa sababu tuna nguvu ya kufukuza majini na mapepo yote, lakini atasema tutarudi nyumbani kwetu. Lakini ukimpokea Yesu, hata kama mapepo yakiondoka, hata kama magonjwa yakiondoka, hayatapata nafasi tena ya kurudi, kwa sababu Yesu ameshakaa kwenye nafasi. Na mapepo yakisema tutarudi tulipotoka, yanakuta nafasi imejaa. Kwa maelezo hayo, najua kabisa mmenielewa. Naomba wewe ambao ulionyosha mkono wako, naomba tusogee mbele. Alafu wahudumu naomba tuwapange vizuri. Sogea tu, yani usimwangalie mwenzako. Asante. Hasi ya kuitwa na funika tu macho yako, alafu ukisikia sogea tu mbele.
Yako
Nika safiwe kwa damu ya kwangikwa kwako.
Wasogeze mpaka kule. Wasogeze mpaka kule. Baba, Katika jina la Yesu ninaondoa kila kizuizi ambacho kimekaa ndani ya moyo wa mtu mmoja. Ninasikia ndani yangu Roho Mtakatifu akisema kwamba kuna mtu yuko hapa anasikia sauti inamwambia usiende. Sauti inamwambia wewe ulishaokoka, wewe usiende, wewe ulishaokoka. Sauti ikataa hiyo sauti ya shetani. Nilikufundisha, unasikia sauti inamwambia usiende, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ninakuita tena, njoo kwa Yesu, chukua hatua. Unasikia sauti ndani yako, nilikufundisha. Ona mwanadamu hutaki kuelewa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Rakokorobo saka. Mwingine anasikia sauti, nikitoka mbele kuokoka nitaanguka. Nani amekwambia utaanguka? Huo ni uongo wa shetani. Shinda sauti ya shetani mpendwa. Shinda hiyo sauti inayokuambia usiende. Usiende, wewe ulishabatizwa. Wewe ulishabatizwa. Unasikia sauti inakudanganya usiende. Mbona uko sawa? Lakini ndani yako unasikia shauku. Unatamani kumpa Yesu nafasi, lakini ndani yako unasikia zuio. Ni sauti ya shetani hiyo. Kataa! Kataa! Yes. Hebu naomba tutulie vyombo hapo kidogo. Niweke sauti ikae vizuri. Naomba nyie ambao mjaja nyoshe mkono wako juu. Rakokorobosiki. Sikia tu, wewe nyamaza tu. Usiogope. Wewe nyamaza tu. Sikia, funika tu macho yako. Funika macho vizuri tu. Usiangalie mtu. Huna pa kumpeleka. Mimi mwenyewe sina pa kukupeleka. Ila Yesu anao pa kukupeleka. Naomba niulize tena swali hili. Popote ulipo, kwa sauti ya upole kabisa. Haijalishi wewe ni MKKT, wewe ni Msabato, wewe ni Mkatoliki, wewe hatujaja hapa kwa sababu tumekuja kwa sababu tumepewa nafasi kwenye kanisa hili. Lakini sisi ni wa watu wote. Ndio maana mwanzoni nikasema tunatamani kuipeleka injili ya Yesu mikoa yote, mataifa yote. Kule wapo watu wasiomjua Yesu kabisa. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa ajili ya watu wote. Sio kusema nikitoka hapa nitageuzwa dini niwe mtu mwingine. No. Sikia ndani yako. Ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu inakwambia njoo mwanangu, pita, njoo mwanangu. Ukisikia sauti inakwambia njoo, toka taratibu tu, taratibu tu njoo. Ukisikia sauti inakuita. Ila usiposikia usije. Rako mimi naenda kumwomba Mungu hapa. Ukisikia sauti, uwe ni mchungaji, uwe ni katekista, uwe ni nani, ukisikia sauti, mwanangu njoo, mwanangu njoo, mwanangu njoo, taratibu njoo kwa Yesu. Hiyo sauti isije ikafanyika hukumu. Ribo shanda rabakuri ya basaka. Watumishi, naomba tuendelee kuomba. Wewe ulioko huko tu, wewe nyamaza, sikiliza sauti ndani yako. Wale watumishi tuliokuja pamoja na wale wana maombi, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zipite kwa kila mmoja, na kila aliyewekewa zuio na shetani asije akaelewa, nguvu za giza zimwachie. Rakokorobosaka rikokorobosanda rapakoria basaka rikanda rapakoria basaka. Pepo uliokamata nafsi ya huyo mtu, ukimwambia asiokoke, ukimkataza, ukimfunga masikio yake, popote ulipo, na hesabu mpaka 7, nguvu za Mungu zikukamate, zikukamate. Roho Mtakatifu pita, kila aliyewekewa zuio na shetani kamata, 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 kamata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na amuru nguvu za Bwana zipite, na amuru nguvu za Bwana zipite, na amuru nguvu za Bwana pita, pita, pita. Moto wa Roho Mtakatifu upite. Kila aliyekamatwa na mapepo yanamzuia asichukue uamuzi wa kuokoka katika jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo loka kwenye kifua, pepo lokamata masikio, pepo lokamata miguu, toka, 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 toka. Yes. Rikondarabakuria basika.
Saka Roho Mtakatifu, kagua, kagua. Yes, yes, yes. Kila aliyewekewa usio, kila aliyekamatwa miguu yake ili asije akapokea hii neema. Nguvu za Mungu, pita, pita, pita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao. Ukisikia sauti, sogea tu taratibu, sogea tu taratibu. Asante Yesu, asante. Sogea tu taratibu, tunakuongoza sala hapa chapo. Unampokea Yesu, unaondoka naye. Asante, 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 asante. Sogea tu, sogea tu, asante. Rako korobusiki, asante. Wewe sogea tu dada, Mungu ataachilia neema zaidi ndani yako. Ni kweli una kitu kikubwa, lakini unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Nasi kia, funika tu macho yako, ukisikia sauti inakwambia njoo, sogea. Nasa
Uti yako nikasafiwe kwa damu ya
Katekista baba, naomba uje hapa, naomba uje hapa, usogee.
kwako.
Nimesogea. Sikia tu sauti ya Mungu ya upole inakwambia mwanangu njoo. Mwanangu nimekuja kukufuata. Sogea tu, sogea tu.
Mtini pako
Unisafishe.
unisafi kwa damu ya
Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Roho Mtakatifu asaidie. Roho Mtakatifu asaidie. Namsubiri mtu mmoja hapa. Roho Mtakatifu ananikataza kuendelea kwa sababu upo. Mungu anaja na wewe. Njoo tu mama, njoo tu kijana, njoo. Njoo kwa Yesu. Sogea tu. Roho Mtakatifu msaidie huyo. Roho Mtakatifu msaidie, mpe hatua. Mpe hatua. Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna mtu anasikia usiende, usiende. Shinda hiyo sauti, njoo.
Kwako.
Nimesogea.
Nimesogea
Sogea basi, nakusubiri. Sogea basi.
mtini pako
Pengine kesho uamke. Asante Yesu.
unisafi kwa damu
Asante Yesu kwa ajili ya waliokubali. Kwa sababu wote waliokubali kumpokea Yesu aliwapa uwezo. Wote waliokubali, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuvutwa, sio kwa kulazimishwa. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Asante Yesu kwa ajili ya watu hawa. Haleluya Bwana. Haleluya praise, haleluya praise. Tuko nje ya muda. Haleluya, asante. Basi nyie mliofika hapa mbele, inua imani yako. Amini ya kwamba baada ya maombi haya Yesu ataingia ndani yako na atakusaidia kabisa. Wewe ni mtoto uko hapa, pengine walishakupeleka kwa mganga ukiwa mdogo, lakini Mungu atafuta vyote, atakuandika tena. Na nikwambie kitu ambacho hujawahi kukiona, hizo chale zote kama ulipigwa ukiwa mtoto zitafutika kabisa, hazitakuwa kwenye mwili wako. Baba, karibu uweze kwa ongoze sala ya toba hapa, alafu tuombe nao twende, tutamaliza. Tunamaliza dakika chache tu, wala usio na wasiwasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtanifuatishia kwa maneno haya. Mungu wangu na Bwana wangu, nipo mbele zako, naomba unihurumie, unisamehe e Bwana kwa yale yote ambayo nimekukosea. Mimi ni mwenye dhambi, naomba uniponye, unitakase uovu wangu wote kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Asante kwa kunisikia.
Amina.
Amina. Baba Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako sasa nikukabidhi kwa Bwana. Funika tu macho yako. Ambao sehemu nitapita hapa. Bandika tu mkono na kumwambia Mungu ni mali yako sasa. Usione kwamba ni watoto wadogo waliopita. Mungu amekusudia jambo hapa kwao. Naomba na wale wahudumu mtakuwa active kwa ajili ya kuandika kwa haraka ili tumalize kwa wakati. Nyosha tu mkono wako. Mungu uliye hai, asante kwa kuwa watu wako hawa wamekupokea leo, ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kama Mungu ulivyosema ya kwamba kila anayekupokea unampa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, wa kufanyika mtoto wa Mungu. Ndio wale waliaminiwa jina lako. Kuanzia leo watoto wako hawa wamekupokea. Mungu, fanyika Bwana na Mwokozi ndani yao kuanzia leo. Shetani, shetani, mapepo, majini, hamna uhalali juu ya maisha ya watoto hawa. Wamekombolewa na damu ya Yesu. Wamekombolewa na damu ya Yesu. Shetani sio mali yako tena. Kwa sababu hiyo waachie. Kwa sababu hiyo achia maisha yao. 1, 2, 3, 4, 5. Toka, achia.
Sio mali yako.
1. Toka, achia.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
1.
Rapa kukusaka. Kanda rapa Rika rapa
Shika mtoto. Shika mtoto.
Ni
Mali ya Mungu kuanzia leo. Ni mali ya Mungu kuanzia leo. Mapepo, shetani, mali ya Bwana. Ni mali ya Bwana hawa.
Hauna
Ni mali ya Bwana. Hauna halali juu yako. Mungu akupe neema kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mali ya Bwana na Mungu akulinde kwa damu ya Yesu. Wale waandishi naomba tuje kwa huku. Waandike chini.
Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni mali ya Bwana. Hawa ni mali ya Yesu. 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 Shetani, sikia. Kwa maana sikia. Sikia.
Achia moyo. Achia moyo.
Kwa Mungu.
Neema ya Mungu imvushe. Sio mali yako shetani. Sio mali yako shetani. Huyu ni mali ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziwe juu yako. Achilia, achilia maisha yake.
Shetani hauna halali juu ya maisha ya watoto wa Mungu. Wamepigwa muhuri, wameandikwa muhuri ya mwana kondoo ya kwamba ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Nguvu za mashetani, achia. Huyu ni mali ya Yesu Kristo. Huyu ni mali ya Bwana. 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 Sio mali yako. Sio mali yako. Sio mali yako. Kwa jina la Yesu kutoka Bwana. Achia, toka, achia. Nguvu za giza yaliyoweka mazuio kwa damu ya Yesu. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Na mapepo yote yanayokamata makusudi ya watu wana nyota kubwa sana ya kutumika mbele za Bwana, lakini shetani ameweka mazuio ili wasiweze kumjua Bwana, ili wasiweze kumtumikia Bwana. Sasa tumekuondoa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo sio mali yako, sio mali yako, sio mali yako. Kuzimu sikia, kwa maana mna masikio, sikia, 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 sikia Bwana, sikia ukilema, sikia ndani yako, sikia.
Damu ya Yesu leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Funguka, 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 funguka. Ephata, Ephata, Ephata from right now. I speak healing upon you. I speak healing upon you. I speak healing right now. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Toka nguvu za giza ambao mnamzuia asiweze kuokoka, asiweze kuokoka, asiweze kuokoka katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wa Nazareti, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, huyu sio mali ya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka shetani, toka shetani, toka shetani,
Gharama ya
Katika tunawaamini nguvu ya Bwana alifanya kuwa mwana wa Mungu, alifanya kuwa mwana wa Mungu. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, sio mali yako tena. Sio mali yenu.
Nasema sio mali yenu. Huyu sio mali yako shetani.
Unanisikia, unanielewa? Sio mali yako.
Toka!
Na huu mlango ninaufunga.
Toka!
Chale iliyowekwa hapa.
Toka!
Chale ya kipepo.
Rapakosaka. Huu mlango wa roho za mafrimason kwa damu ya Yesu, maroho ya majini, maroho ya kifrimasoni kwa damu ya Yesu Kristo yaliyo ndani yako. Toka, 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 watu wote, watu wote, wapigwe, achia mwili huo, achia mwili huo, achia mwili huo. Amekiri Yesu, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa,
Sio mali yenu tena. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana. Toka wewe pepo, toka mapepo yote uliokamata hatima yake, uliokamata hatima, moto juu yako unawaka moto, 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 moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, napiga wote, napiga wote wanaopigwa maroho yote ya kiganga, maroho yote ya uchawi, maroho yote ya kichawi, pasuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, funguka kwa damu ya Yesu. Wewe ni mali ya Bwana, wewe ni mali ya Bwana. Rika karabasaka, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Kwa damu ya Yesu pokea uzima na uwe salama. Wewe ni mali ya Bwana, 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 ni mali ya Bwana. In Jesus name. Mali ya Bwana huyu, mali ya Bwana, mali ya Bwana. Wote hawa ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana.
Achia hatima yake,
Hiyo hatima ya elimu uliokamata, hiyo hatima ya elimu uliokamata, achia.
Ni mali ya Bwana huyu.
Funguka, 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 ifata, funguka kwa damu ya Yesu, uwe salama in Jesus name. Uwe salama. Pepo uliokamata miguu ya binti huyu, achia miguu, inatakiwa iende kwenye hatima hiyo. Achia miguu haraka na washa moto, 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 moto kwa damu ya Yesu. Neema ya Mungu ipite ndani yako. Mungu achilie kibali, Mungu achilie kibali. Pokea neema. Wewe ni mali ya Bwana, mateso hayataka juu yako tena.
Funguka na uwe salama kwa damu ya Yesu, uwe salama kwa damu ya Yesu.
Funguka!
Naomba tusogee hivi. Wasogezeni watoto mkaandikie pale, tufanye zoezi hapa, tuko nje ya muda. Naomba tuende hivi wote mliokoka tupite hivi. Kama umeshaandikwa jina unaweza ukarudi, lakini wengine kama hujaandikwa unaweza ukasogea hapa. Naomba wengine wote tulioka kule nyuma tusogee, tunatumia dakika 5 tu. Mungu atembee ndani yako. Mungu atembee. Afya na maombi. Asante kwa ajili ya huyo mama hapo, naomba mwana maombi mmoja aendelee kumwombea mama hapa. Mungu amtie nguvu kabisa, natamani aondoke akiwa mzima hapo kabisa. Naomba wengine tusogee, kusogea tu mbele. Mungu achilie neema juu yako. Sogea haraka, tuko nje ya muda mpaka kule nyuma kama umekaa. Sogea tu kwa Yesu, usiogope. Mungu yuko kwa ajili yako. Leo ni siku ya Bwana ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Neema ya Bwana iko mahali hapa na Mungu atakusaidia. Sogea tu kwa Yesu, sogea tu kwa Yesu. Rakokorobosaka, rakokorobosana, rapako ya wasaka, rekokorobosiki, rekokorobosaka. Sogea, sogea tu, sogea tu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaamini ya kwamba Mungu anatenda kitu ndani yako?
Unaamini ya kwamba Bwana atafanya kitu ndani yako? Kwa dakika kadhaa, popote uliposhika mahali unaumwa, kama unaumwa, kama unaumwa, wewe shika tu. Natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu takatifu, kila roho ya ugonjwa, kila roho ya ugonjwa uliokaa kwa mtu huyo aliposhika, nguvu za
Giza, roho za magonjwa mnanisikia? Toka, toka, toka. Naamuru malaika wa Bwana, pita, bandika mikono. Malaika wa Bwana, bandika watu mikono. Malaika wa Bwana, bandika watu mikono. Malaika wa Bwana, bandika watu mikono. Bandika watu mikono. Raka karabasaka. Malaika wa Bwana mlio madaktari, pita pita kwa damu ya Yesu. Asante. Naomba watumishi, pita. Pita kwa dakika chache hapa. Mungu aguse watu hapa katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya neema yako. Pokea heshima na mamlaka yote, nguvu zako zipite ndani yao na uwezo wako uwe juu yako, na kila mamlaka zote za giza ziwaachie watu hawa. Ninaamuru mamlaka ya kimbingu yawe juu yao katika damu ya Yesu. Kila vifungo, kifungo chochote cha magonjwa, kifungo chochote cha mateso, kikuachie sasa hivi, kikuachie sasa hivi, kikuachie sasa hivi. Maroho yote ya magonjwa, toka, achia haraka, toka, achia haraka. Nguvu za Mungu pita ndani yao, pita ndani yao. Kila roho zozote za magonjwa, magonjwa ya kichwa, toka, achia msichana, achia msichana, achia msichana, achia msichana, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Nataka huduma hapo moja hapo kwa wale wote wanaobeba watu rako korobosika, naomba wale na maombi yote, naomba tuwasaidie hawa watu na kwa dakika chache tu. Mungu yuko hapa na malaika wa Bwana alishaweka mikono yao juu yao. Nguvu za Mungu zinapita hapa, upako wa Bwana unapita. Achia msichana, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, achia elimu yake, toka haraka, achia haraka, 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 achia masomo yake, achia hatima yake, toka haraka. Nguvu za giza, maroho ya kuzimu yote, achia haraka, achia maisha yao, achia, achia, achia haraka, haraka. Na nguvu za Bwana zitembee juu yao, nguvu za Bwana tembea, tembea, tembea juu yao. Nguvu za giza wakamata hatima za maisha yao, achia haraka, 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 haraka. Nguvu za Bwana zipite, nguvu za Bwana zipite. Uwezo wa Bwana uwe juu yako, mamlaka ya kimbingu iwe juu yako. Ninaachilia neema ya Bwana ipite ndani yako, na nguvu za giza zote zikuachie, na nguvu ya Bwana iwe juu yako kwa damu ya Yesu. Nguvu za Bwana zipite juu yako, na uwezo wa Bwana watoka pepo haraka. Nguvu za giza na majini yote, achia msichana huyo, toka haraka. Naomba tu haraka, naomba tu haraka, naomba tu haraka. Baba, saidia watu hapa. Operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita. Natangaza operation, operation, operation ya Mungu. Toka wewe pepo, wewe pepo, toka haraka. Operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita, operation ya Mungu inapita. Kila aliyefungwa, nguvu za mashini, nguvu za uchawi, achia watu hawa, achia maisha yao, achia maisha yao. Kila pepo ambalo limekaa ndani yao, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Achia msichana haraka, achia elimu yake, achia maisha yake, achia familia yao, achia ukoo wao, achia maisha yao. Kila roho za magonjwa toka, achia haraka. Nguvu za Mungu ziwe juu yako. Mungu akupe neema, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Kila kifungo kikuachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa yeyuka ndani yako, yeyuka, yeyuka haraka kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema ya Bwana ipite ndani yako, ipite, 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 ipite haraka. Hebu mnyang'anya mtoto. Yes. Unasubiri Roho Mtakatifu pita. Achia. Achia maisha yake. Toka haraka, unasubiri nini? Huyu sio mali yako. Hivyo vifungo vya kichawi katika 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 katika, achia, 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 achia. Toka, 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 toka mara mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu hiyo, mizimu hiyo, hiyo mizimu hiyo, hiyo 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 hiyo. Rakokorobosaka. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, neema ya Bwana itembee juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Ninakuombea upako na nguvu za Bwana katika damu ya Yesu. Uwezo wa Bwana uwe juu yako, mamlaka ya mbingu yawe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Rakokorobosaka. Neema ya Bwana iwe juu yako. Mungu afungue milango kwa habari yako. Mungu alete milango juu yako. Mungu afungue milango ya uchumi. Mungu afungue milango ya baraka juu yako. Uzao wako ufunguliwe. Neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea kibali na nguvu za Bwana katika damu ya Yesu. Jesus. Hebu nyosha mikono yako popote pale ulipo. Toka nje ya muda niombe kwa ajili yako.
Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya siku yetu ya pili. Ninawabariki mkutano wote kwa damu ya Yesu, hata kwa wale ambao sijawagusa, nguvu yako itembee juu yao, nguvu yako itembee mpaka kule nyuma, mpaka huko nyumbani, nguvu ya Bwana itembee juu yao. Mungu, achilie neema ya kufunguliwa, wape neema ya kufanikiwa, wabariki Bwana, neema yako iwe juu yao. Ninaombea upako na nguvu zako zitembee juu yao katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena makofi kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Karibuni, siku ya kesho ni siku yetu ya mwisho. Karibu sana kwa yule ambao umekosa bahasha na ungetamani kutoa sadaka yako, unaweza ukatoa tu ukaja na hiyo sadaka special. Lakini mtumishi pia alitangaza kwamba kutakuwa na sadaka kawaida, ile pia uje nayo kwa sababu ilishatangazwa. Lakini hiyo ya bahasha utaweka kiasi ambacho Mungu atasema na wewe. Hata kama umekosa bahasha, basi unaweza ukaja nayo tu, na Mungu akubariki sana. Nikaribisha kesho na moja na wenzenu. Naomba tupate matangazo mafupi kutoka kwa mtumishi hapa, alafu tumkaribishe katekista mmoja baada ya hapa aweze kutufungia, au baba hapa ashakuja atatufungia. Amen. Mungu awabariki sana.
Ninaomba wale ambao wameokoka siku ya leo, siku ya jana, hapa kwenye mkutano na kwenye uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, naomba tuweze kukutana hapa hivi kwa ajili ya maelekezo machache.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa leo tumefika mwisho, lakini niwatangazie kwamba kesho bado tunaendelea.
Alpha and Omega Glory to God Ministry. Tembelea chaneli yetu ya YouTube. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.